Katika uwasilishwaji wa bajeti hiyo, Simbachawene ametumia nukuu za Rais Samia Suluhu Hassan, hayati Ali Hassan Mwinyi na Edward Lowassa kuhimiza haki za raia, kujali usawa wa binadamu na fikra za mabadiliko katika jamii na kuomba kuidhinishiwa zaidi ya shilingi trilioni 1.
Bajeti ya mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imelenga kuwa na utumishi wa umma unaotoa huduma bora kwa haraka na staha, ukizingatia katiba, sera, sheria, kanuni na taratibu na miongozo katika kujenga imani zaidi kwa wananchi na kuendana na kauli ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021 wakati akihutubia Bunge la 12 aliposema, naomba kunukuu, "Tutawapima viongozi na watumishi kwa namna wanavyotimiza majukumu yao. Hatutaonea aibu viongozi na watumishi wazembe, wezi na wabadhirifu wa mali za umma. Tutaendeleza pia juhudi za kupambana na rushwa kwenye utumishi wa umma. Wajibu wa watumishi wa umma ni lazima uendane na haki zao." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendana na wakati, jitihada zaidi zitawekwa kwenye kujenga uwezo wa mifumo ya kimenejimenti na utoaji wa huduma, ikiwemo matumizi sahihi na salama ya fursa zinazopatikana katika utoaji wa huduma kwa TEHAMA ndani ya serikali.
Katika mjadala wa bajeti hiyo, wabunge wakagusia kuhusu uwajibikaji wa TAKUKURU.
Mheshimiwa Naibu Spika, TAKUKURU tuliwapa kupitia sheria, tuliwapa meno makubwa sana. Lakini kwa kadri siku zinavyoenda, wale watu wetu wa TAKUKURU ni kama vile wanapotea potea hivi. Anaonekana mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kitaifa, lakini yule meneja wa TAKUKURU wa mkuu wa TAKUKURU wa wilaya, mkuu wa TAKUKURU wa mkoa, ni kama vile wanapotea potea hivi. Sasa anakuja kuonekana kwamba kuna issue, amekuja waziri mkuu ndo anaibua mambo, lakini TAKUKURU wapo. Anakuja CAG ndo anaibua mambo, TAKUKURU wapo. Inakuja mbio za mwenge ndo zinaibua mambo, TAKUKURU wapo. Kwa nini wanapotea potea? Ni jambo ambalo inatakiwa Mheshimiwa Waziri aliangalie, ili kama wanahitaji msaada basi waweze kusaidiwa.
Kumekuwa na uchunguzi usioisha katika maeneo mbalimbali. Yaani siku hizi ikitokea kwamba kuna mradi fulani unashukiwa kwamba kuna rushwa, TAKUKURU wanaingilia kati, wanachukua mafaili, wanakaa nayo hata miezi mpaka mwaka mzima. Kwa hiyo kazi imesimama, mradi hauendelee na uchunguzi hauishi. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Waziri, eneo hili ni vizuri likafanyiwa kazi vizuri, ili kama kuna tatizo mahali hatua zichukuliwe, uchunguzi uishe, wanaowajibishwa wawajibishwe, ili mradi uweze kuendelea, wananchi wetu waweze kupata huduma.
Kati ya shilingi trilioni 1.1 zilizoidhinishwa na Bunge, shilingi bilioni 922 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 178.3 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Joyce Mwakalinga, Azam News.